Sasa baba,
Naam.
unasema jeshini mlikuwa mnapiga vitu vizima vizima, sio?
Eh,
Sasa mwenzako Lama yupo hapo, akipewa msosi kidogo tu anasema ameshiba.
ndio. Eh,
Mwelekeze jeshini mlikuwa mnapiga. Mtu mmoja anaweza kala kilo ngapi kwa siku?
ndio. Kilo sana sana kabisa kilo 3.
Tatu.
3. Huyu ni mtu mmoja, hizo ni za nyama.
Za nini hizo? Nyama kilo 3 kila mtu.
Kilo 3 kila mtu.
I say.
Yaani hizo ni nyama.
Ilikuwa vizuri. Alafu nyama hizo anakula na nini?
Maana pande kubwa namna hii la nyama ambao ukiweka kwenye kilo hii ni kilo 3.
La nyama. Eh? Ndio mtu anakula.
Ndio mtu anakula na mpaka aliishe.
Na nyama jeshini mkono zitoa wapi?
Zilikuwa sana sana ni mbuga za wanyama, mapofu.
Oh,
Hata mpaka sasa hivi ndio wanatumia. Labda sasa hivi kama wamezila kidogo kuja kuwindawinda, lakini wale wanyama kule porini ni chakula chao.
okay. Mm. Mm. Na wewe kitu ambacho kilichokufundisha mpaka sasa unaweza kuongea na wanyama ni kitu gani? Maana sasa naona simba unaongea nao vizuri.
Elimu dunia, elimu dunia.
Elimu dunia.
Yaani mnyama hata huyu mbwa hapa, we come here, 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 anajua kabisa.
Eh. Mhm. Mhm. Anakusikiliza. Okay.
Dog, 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 come, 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 come you, come here, come here, come here, come you, come here, dog, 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 come here.
Kwamba nimeitwa. I say. Anakusikiliza pia. Bana we. Bana we. Eh? Jamani.
Kwa hiyo
Na hapa huyu mbwa hajafundishwa Kiingereza.
hajafundishwa.
Kisa anajua Kiswahili tu. Mm. Na wewe ambacho kime Kiingereza unakijua sana.
Naam, naam, ni lugha iliyo sahihi ambayo ni wote wanaishi humu ndani.
Ndio. Kwani wewe Kiingereza ulijifunzia wapi? Maana Lama amesoma lakini Kiingereza kinamsumbua.
Nisoma somoni. Sasa mimi nilisoma ile dictionary kubwa ile ya nani karatasi 3000 nikamaliza, ikachanganya pale pale nilipofika mwisho, moja kwa moja, haijaisha tena, nikiwa class 3.
Na wewe ulijifunzia wapi? Hiyo tukamaliza. Bana wewe. Kiingereza sasa sio Kiingereza sasa unakipiga hatari.
Nikapanda moja kwa moja, yani mpaka nikafika mahali nikaambiwa usiongee tena bwana. Sasa hivi ni kwamba wote wanatakiwa wakuheshimu.
Acha masiala. Ha?
Maana yani kila mmoja alikuwa anaiga, ni mfano.
Mm.
Alafu zaidi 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 kwenye kuna madaftari yale,
Elia, njoo sikilize mzee anaongea Kiingereza hapa afu wewe unazurura tu. Mm. Mm.
unakuta nimeandika kwa hapa
Mhm.
hii dekometa, hektometa, sentimita, kilomita, yani zote ya vipimo, yani nimeweka hapo kote, alafu nikaja kwa upande mwingine huku nikaandika desimeta na, yani vyote unaona?
Bana we, bana we. Measurement vipimo
Na orodha nikaweka hapo orodha wa kwanza mpaka orodha wa 12 ziko kichwani.
na zote zipo?
Sasa natakiwa wasome mpaka orodha wa 500.
Shikamoo.
Sasa 500,
Elia, orodha ya 500 umeshasikiliza.
orodha wa 500.
Sijaisikia, nimesikia baba.
Sasa orodha wa 500 mara 500 natakiwa uniambie ni ngapi?
Mm.
500 mara?
500 mara 500.
Serikali ilikuwepo wapi baadaye ingekuajiri hata kuwa hata mfanyakazi mkubwa wa benki.
Yaani mimi waligundua kwamba huyu jamaa ni yule ambayo tulikuwa tunamgombania.
Uh-huh.
Kwa hiyo wakasema sasa wewe kwa sababu ni yule tunamgombania ndio mkuu wa vyote, tunakupa kila kilichopo chote ni chako. Sasa umekubali kurudi.
Bana. Bana we.
Basi nikamwambia sawa, ni vyangu lakini vya kwenu, sio vyangu.
Hauna tamaa.
Sina tamaa, ni vyangu lakini vya kwenu. Kwa hiyo naomba mjue chenu changu, ila changu chenu.
Shikamoo, nakubali, nakubali. Siku mingi.
Wakubali, naam naam naam, wakaridhika na hiyo hali, wakaridhika.
Wakalizika.
Basi nikamwambia sasa kila nchi iwe na bendera, kitambaa cha kuonyesha alama ya nchi yako.
Lazima bendera iwepo.
Kama vile ya Tanzania unaona wanaonyesha jembe na nyundo.
Ndio.
Alafu ukienda nchi ya asili unaona pale kuna wengine wanaonyesha mbalamwezi na nyota.
Ndio.
Ukienda Nigeria kila mmoja na alama yake na kwenye bendera na ngao kuonyesha ngao wamefungaje pale.
Na kina alama yake kwenye bendera. Okay. Mm.
Sasa mimi pale nikaweka mwenge hapa, nikakaa hapa nikisema hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ni ngao.
Okay. Eh? Eh. Shikamoo. Shikamoo. Ukiangalia kwenye 1000 yupo.
Umoja, umoja na ujamaa.
Yupo baba, huyu jamaa hajui kwamba upo kwenye 1000.
Ndio hivyo sasa.
Mm.
Yaani hiyo ni namba halisi ya pesa. Maana nilikuwa kwenye shilingi senti 5, senti 20, senti 10 mpaka kuja kufika 1000.
Okay. Kwenye 1000
Kuna senti 5 ile iliyotobolewa katikati.
upo.
Ndio tulikuwa tukigombania Kenya na Tanzania.
Okay.
Nikamwambia tengeneza kama hii.
Mm.
Na ile ndio thamani ya pesa ya Tanzania.
Okay.
Ambayo ile helo ukiweza kuipata ile ukiuza ile moja tu ni milioni 55.
Mm. Mm. Milioni bana wewe.
55 ya Tanzania kama ukiweza kuipata ile moja iliyotobolewa katikati.
Na wewe hizo unazo?
Zimejaa kiwandani kule.
Ah bana.
Mingi kabisa. Ile wanaambiwa hicho kiwanda, mwenye hichi kiwanda ni nani?
We. Ehe. Kumbe ni wewe.
Ndio mimi.
Na ujioneshi.
Ah, sijionyeshi.
Usi watakuteka.
Sasa nawaambia kwa sababu walinivamia, wakaniletea matatizo na wakanisaliti.
Mhm. Mm. Bana waliokusaliti ni walinzi wako au nani?
Basi ile nafasi ya kuona pale wale walionisaliti walikuwa ni wale wenye wivu.
Mm.
Yaani mtu anakuja kukopa pesa afa anakulazimisha nipe.
Mm. Nipe baada ya kusema naomba.
Sasa mtu anaukopa labda milioni 20.
Ah bwana. Baba, huyu mbwa ni dume. Unaona tumfanyaje huyu?
Huyu si wa kike huyu.
No, huyu dume. Si umeona miguu yake? Mm.
Hebu kanyanyue.
Kadume yako.
Ah, kajike.
Kajike huu.
Kajike.
I say. Hivi dume ni yule mwenye rangi gani?
Dume
Hmm? Ni black full.
yani hapa
Ah, no. Yaani dume katika vile vimbwa ni mweusi full.
ni mweusi kabisa.
Ah, okay. Okay. Kazuri.
Shepherd. Uli Shepherd.
Sasa kusalimiana na mbwa, njoo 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 njoo.